Hello, this is Kinyash and Kenya Co Limited. Uh-huh.
Oh, niko hapa nimeona post yako. Umeandika uko na nyumba.
Oh, four bedroom house.
Hizi za four bedroom.
Hiyo ni mimi niko nayo.
Uko mbali ama unaweza kuja unionyeshe? Niko interested.
Haina shida, haina shida. Hiyo naweza kakuonyesha. Sahi uko wapi sahi? Eh. Hata usiende pale. Kama hiyo ndio area uko, nakuja hapo sahi. Nakuja twende hivyo nikuonyeshe. Okay. Sawa sawa. Thank you, thank you very much.
Sawa. Okay.
Kinyash anatupeleka kwenye dunia ya comedy. Cheka na sisi, cheka sisi. Furahi, tunacheka kila wakati.
Hello?
Halo.
Eh?
Uko wapi?
Ndio huyu mimi mwenye nimeinua mkono.
Oh, sawa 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 sawa.
Sawa.
Ah, habari yako madam?
Akina si umekaa poa.
Ah, pole pole, uko salama?
Eh, niko poa.
Hata mimi niko sawa kabisa. Pole pole, unajua ni hali na pale na pale, hapa na pale, hapa na pale.
Ehe.
Unajua tuko biashara kwa ground, so lazima pia tu but usijali.
Naelewa.
So wewe ndio umenipigia unatafuta nyumba.
Ehe. Eh, nataka ile yenye umeandika pale vacant na ni four bedroom.
Hiyo four bedroom.
Eh.
Haina shida, four bedroom iko. So tutaenda hivi, si bale.
Ehe.
Tutaenda tu hivi niende nikuonyeshe, alafu uone inakaa aje.
Na ni hii mtaa?
Ni mtaa si bale na hapa.
Na ni four bedroom.
Ni four bedroom.
Sawa, twende.
So lakini sasa kitu iko ni iko na mtu ndani
Mtu ndani tena?
lakini anatoka in 3 days.
Unajua kwenye mi nahama nishapeana notice.
Usijali, hata hapa ashapewa notice ya kutoka. So yes, in 3 days atakuwa ametoka.
In 3 days. I hope your 3 days ni 3 days.
Ni 3 days. Hiyo nayo siwezi kakuenjoy.
Na ujue familia yangu ni kubwa, kwa hivyo ikuwe nyumba ni four bedroom.
Iko 4 bedroom. Twende twende twende.
Sawa.
Unajua sasa madame, ile ndio nyumba sasa.
Eh.
Unaona venye inakaa vizuri? Hata rangi imepakwa vizuri.
Sana.
Hii rangi hata ni venye jua imefanya nini ikakauka haraka haraka. So unaona ni kama ni, but nyumba ni mzuri kabisa.
Oh. Ndani inakaa hivi hivi vitu mrembo.
Hapa hata inakaa vizuri kabisa. Hata majirani hapa, majirani ni watu serious, ni family men and women.
Okay.
Hapa hakuna mambo ile mchezo ya vijana ya muziki, hata sijui ni usiku unasikia vijana wameweka muziki muziki.
Oh, hatulali. Eh.
Hapana, hapa hakuna hiyo mambo.
Eh.
Hapa ni watu wako na watoto, ni watu wako na mafamily, ni watu very serious. Hata kuna kuwaga na shamba wanakuwaga nayo hapo, ukiingia hata wewe mwenyewe najua watakuingiza kwa hiyo shamba yao.
Okay. Wow. Wow.
Sasa ni mahali mzuri sana, ni mahali yani ni family.
Eh, na umefanya poa.
Unaona nyumba si mingi, nyumba ni kama I think ni 10.
Eh. Oh, but kunakaa vizuri.
Na unaona iko kwa gated, angalia, look, iko kwa gated community, security iko pale hivyo, tukiingia kwa gate si umeona kuna soja.
Security. Hey, eh.
Hapo kila kitu iko set. So hapo usiwahi jali ati nini, ni kama uko na magari nini, kama mzee ako na gari huku kwote, angalia, look.
Eh. Hata watoto hawaezi kanyagwa.
Watoto kucheza huku, so hapa ni very safe.
Eh. Iko sawa.
Ni
Lakini si tufike hivyo basi tuende Eh.
kidogo kidogo, hakuna haja tushinde tukienda, si nimekuambia hiyo nyumba, si nimekuambia mtu bado hajahama.
Kwa nini? But umenitoa huko ukaniambia unakuja kunionyesha nyumba.
Si ndio nimetaka nikuonyeshe kwanza environment, sababu unajua pia inakuwaga mbaya sana.
Si nje, mi nilikuwa na expect ni ndani. Environment iko sawa. Tuende at least hata unionyeshe.
Kidogo kidogo nimekuambia si bado mwenyewe hajatoka, na si kitu mzuri kwenda tena kwa nyumba ya mtu mwenye hajatoka ndani.
Hapana, si wewe umesema ni uko na hiyo agency na hizi ni nyumba zako.
Si hiyo yote ni
Si tuingie tu uambie juu wamepeana notice, unionyeshe alafu nitoke.
kitu iko madam, hii nyumba ni mzuri sana. Usitake kushinda ukiangalia ndani. Kitu fanya hivi, in 3 days kuja atakuwa ametoka, alafu ndio utaiona vizuri kabisa ndani.
Sikatai, iko sawa. Hapana, nimetoka huko nikakwambia 3 days nimepeana kwenye niko na hama.
Acha nikuambie, kama wewe ni kama uko serious customer, hii nyumba itakuwa yako.
Si ninakaa unserious.
Nakwambia unajua ni watu wangapi wamekuja kuniuliza hii nyumba? Ni watu wengi sana. Sahi
Sikatai, lakini at least nipeleke ndani hata nione.
wewe ni wa 15 nimekuja kuonyesha hii nyumba. Sasa mimi nadili na serious customer. Ule si customer mwenye atadili na mimi.
Mimi pia mi niko serious, ndio maana nimekupigia.
Madam, kama uko serious, washa mimi nijipee shughuli.
Hapana, nilikuwa serious. Mbona hutaki? Si tufike hata pale at least hata nione hizo stairs Hapa ni mbali sana.
Si nimekuonyesha, wacha tufanye hivi. Madam, kama unataka nyumba ni uchike nyumba. Chika nyumba, Au wengine nisiwapatie.
Na ninashika na pesa ngapi?
Sasa hii nyumba ni 45,000.
45,000. Na sijaiona.
Ni 45. Si ni 45,000 nyumba 4 bedroom, kwani ni wapi utapata nyumba 4 bedroom na 45,000?
Sikatai, like sikatai ni 45,000 but hata sijaiona nione hata nyumba.
Madam, tufanye hivi, washa kunisumbua tafadhali. Niko na customers wengi bado.
Sikusumbui, ndio maana hata nimekupigia.
Nyumba ni 45,000. Sawa sawa. Sasa kitu tufanye, wekelea ka deposit kakushika nyumba. Hata sikuitichi pesa mingi, na kuitisha 15,000 peke yake uchike nyumba.
Ka how much?
Kuna hata mzee mwenye alikuwa ameniofa 20,000, lakini nikamwangalia nikamuona anakaa mzee msumbufu. Ule mzee wa kusumbua mabibi wa wenyewe. Sasa nikaona hakuna haja nimupatie. Sasa wewe unakaa msichana mzuri, unakaa mtu wa kanisa. Sasa wewe chika na 15,000, alafu Monday tukipatana nikuje uone hiyo nyumba.
Mi naombanga. Sawa. Sawa, sawa.
Nyumba ni rangi tu tutapaka na uingie.
Ama unitumie picha, uko na picha zake nione hata.
Nitakutumia, unaona sasa hivi natumia katururu. Simu ilianguka jana kwa maji.
Ama una postingi social media ni.
Nitakuonyesha, nitakutumia.
Oh, sawa.
Nitakutumia, tuma kwa hii namba.
Nipe hiyo account basi.
Ni namba tu hiyo namba yenye umetumia kupiga, hapo ndio unatuma.
Hiyo. Hauna account ya nini?
Tuma tu madam, tuma tu na M-Pesa hii.
Ni M-Pesa?
Tuma.
Lakini unaniharakisha. But umesema in 3 days nakuja na
Hapana, hapana, unajua in 3 days hapa nyumba utakuwa umepata.
Sawa.
Unajua customers wengi wengi kama sai.
Ni Kinyanjui Agency.
Yes.
Okay, sawa. Ndio hiyo imeingia.
Asante sana. So wewe haina shida.
Asanti.
So in 3 days tutakuja uone nyumba.
Okay, sawa, sawa.
Sawa sawa. So wewe tuonane.
Ama tu ninaweza ingia niwasali.
Si saa hii tusiende kunini.
Oh.
Sawa, twende hivi.
Aje. Kinyanjui Agency. At least aki nimefika. Hello. Habari? Nimekuja kuona ile nyumba. Niko hapa imagine hata na sikuoni huko. Oh, naweza ingia peke yangu? Sawa, ni nyumba gani ndo nisigonge jirani? Nyumba ya kwanza nikiingia kwa gate? Hapana, but ulikuwa umeniambia nyumba yangu iko karibu na stairs. Ah, but ni sawa, ni sawa, acha niingie nione. Oh, lakini unakaa. Sawa, utanipata. Niingie kwa nyumba.
Wewe nani unaingia huku kama hujabisha? Hebu songa hapo.
Hapana, nilikuwa nimeambiwa pole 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 pole.
Hapana, toka kwanza. Nani anaingianga kwa wenyewe kama hajabisha?
Pole, nilikuwa nadhania nyumba iko empty juu ni
Unadhania nyumba iko empty aje? Wewe ni mwenda wazimu, unatoka huku ukae umeingia kwa nyumba ya wenyewe hivyo?
hapana, ni venye nililipa, alafu Kinyash Agency.
Ni ulilipa nani? Kwani ulikuwa umelipa hapa? Wewe mjifunze tabia. Wasichana wa Nairobi kazi ni siku hizi ni kuzurura, mnaenda tu mumeingia kwa nyumba za watu hivyo, si ndio?
Aki pole, ni venye nimepiga simu kwa hiyo agent.
Pole nini? Wewe kwani mimi vile nimelewa, ninajua nikienda kwa wenyewe lazima nibishe. Mbona wewe ubishi?
Ni venye nilikuwa nadhania nyumba iko empty kwa sababu
Kwani umelelewa wapi wewe? Unadhania nyumba iko empty? Okay, nyumba imekaa hapa juu ilijengwa ikaange empty, si ndio?
niliambiwa unahama in 3 days, that's why nimekuja.
Nani? Ati?
Huyu agent hata ameniambia nikufika anafika
Agent amekwambia mimi nahama huku kwangu.
in 3 days na nika
Wewe unaweza nunua manyumba alafu uhame?
ulinunua nyumba?
Hii nyumba ni yangu hii, alafu unaona ati unakuja hapa unaanza kubisha. Hata ubishi unakuja kama umeingia, si ndio?
Hapana, hapana, si hivyo.
Hata sasa umeanza kusema ati ulikuwa umelipa, si ndio?
Hebu acha hata nikufika anafika, acha nimpigie.
Kufika wapi? Anafika wapi?
Pole, nilikuwa nadhania
Nani kwanza amekufungulia gate?
nimeipata ikiwa hivyo.
Okay, ukaona uingie. Hata hutaki kujua ukaingia, ukaona mlango ukajua basi. Mlango si ni ya kuingia tu.
Hapana, ni venye nimeambiwa hii ndo nyumba yenye nililipa. Acha nipigie Kinyash Agency. Oh.
Bumpigie.
Hello? Haiendi through. Lakini hii ndo nyumba nililipa 3 days ago.
Nimejua. Si wewe wa kwanza, watu wanakuja hapa wanasema wamelipa ati nyumba hapa, kumbe ni kunyorosha wamenyorosha. Hata wewe wamekukaribisha town, si ndio?
Hapana, hii nyumba ndo haki nililipa.
Madam, ukifungua hii nyumba yangu tena, eh?
Hii
Toka hapa madam.
Hebu acha nimpigie mara ya mwisho. Maybe nimeconfuse mlango.
Enda ukampigie huko.
Maybe nimeconfuse mlango, but I think
Toka, enda confusion yako, enda ukaconfusikie na huko nje. Toka madam hapa. Nitakuitania. Na utaona mbaya. Najifanya aje hapa hata mnakuja mnaingia. Wasichana siku hizi tumewajua. Enda mbio, wacha kujifanya hapo. Unalia nini?
Nyumba, ardhi, yote kwa urahisi.
Nani huyu? Kajifanya hapa.
Nunua, uza au pangisha leo, tuko nawe kila hatua, usiwe na hofu. Unatafuta nyumba au uwekezaji, sisi ni jibu kwa kila changamoto. Kisheria tuko imara kwako, uhakika wako ndo furaha yetu.
Kinyanjui.
Chini ya pamoja huduma zote.
Kamutu kako kamekuwa hapa. Nimekafukuza kameenda kakilia. Wewe wacha story mingi sasa niwekee yangu. Sitaki kujua, we niwekee. Si nimefanya kazi yangu. Niwekee kenye unaniwekea saa hii. Very nice. Haina mambo, wewe ukipata mwingine wewe tuma niko.
Usikoniwe. At Roland's Griffin Consultants, we simplify property. From property management, real estate sales and letting, to secure buying and selling, we handle it all with professionalism and care. Roland's Griffin Consultants, property expertise with legal confidence.